Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi anakukaribisha Jumapili hii. Tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya
Tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii. Ni ibada kubwa ya kinabii, ni ibada kubwa ya kinabii. Narudia tena, sijui niseme mara ngapi. Ibada kubwa ya kinabii ya kula maandazi ya kinabii. Nasema maandazi ya kinabii iliyopikwa kwa asali ya kinabii. Nasema ni ibada kubwa ya kinabii Jumapili hii. Usikose kuja na marafiki zako na familia yako, kuja kula maandazi ya kinabii yaliyopikwa kwa mafuta ya kinabii. Kisha Mungu akamwambia Musa akasema, nawe watalitia jina lake mana, maana hiyo mana itakuwa ni mfano wa chembe za mtama, chembe za ngano, na itakuwa ni ngano nyeupe, na itakuwa ni tamu sana. Utamu wake ni kama utamu wa maandazi mazuri membamba yaliyoandaliwa na kupikwa kwa asali. Na hayo maandazi yataondoa kansa, yataondoa kisukari, yataondoa ukimwi, yataondoa presha, yatavunja madhabahu, yataondoa uchawi. Ni maandazi ya kinabii ambayo ni nyembamba yaliyopikwa kwa asali ya kinabii, nayo yatakuwa ni andazi ambalo kila utakapokula siku ya Jumapili hii, matatizo yako, magonjwa yako, laana zako, kansa yako, kisukari chako, utapata zote zitaondoka, zote zitaondoka na utapata kibali. Nasema hivi, ni Jumapili hii kula maandazi ya kinabii yaliyoandaliwa na kupikwa kwa asali ya kinabii. Ulikuwa una tatizo gani?
Mimi nilikuja baba, nilikuwa nasumbuliwa na ukimwi ndani ya miaka 3.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Ugonjwa wa ukimwi ndani ya miaka
Alikuwa anasumbuliwa na nini? Ndani ya miaka mingapi?
3.
Sasa ulipokuja nabii alifanya nini?
Nilipokuja nikamwelezea tatizo langu. Nabii ukaniambia nenda kacheki afya yako. Nikaenda, nilipotoka hapa ibadani, nadhani nilifika nyumbani ilikuwa saa 3 na usiku, sikulala. Nilifika nikamhudumia mwanangu, nikamwambia nakuja, nikaenda hospitalini. Nilipofika nikapata huduma, nikacheki afya yangu. Nikaambia mama subiri majibu. Nikasubiri majibu, lakini nilikuwa na imani kwamba mimi nilishapona. Nilipoitwa Neema, njoo uchukue majibu yako, nikaenda nikaambiwa dada, damu yako ni safi, hongera.
Na umeteseka na ukimwi kwa muda gani?
Nimeteseka na ukimwi ndani ya miaka 3. Mwaka juzi ilikuwa nusu nusu nipo, kwa sababu nilikuwa hata kutembea siwezi. Shahidi ni mwanangu huyo hapo, Godfrey Huyu mwanangu ndo alikuwa kama msaidizi wangu.
Yuko wapi mwanao? Njoo Godi.
Baadhi ya ndugu walinitenga.
Kwa sababu ya hali yako.
Ikawa hata wakunifulia nguo hakuna. Mwanangu huyo alikuwa darasa la 4. Alikuwa akitoka shule, mwanangu ndo alikuwa ananifulia nguo.
Ugonjwa wa ukimwi.
Ndio.
Lakini Mungu wangu amekuponya.
Ameniponya kabisa, sasa hivi siumwi tena kwa jina
Na unakumbuka baada ya kuombea vile vitu na nikakupa kwenda kuvitumia, nilitamka neno gani?
Uliniambia kuanzia leo ukimwi umefutwa, hautoumwa tena.
Nikwambia nimefuta ukimwi juu yako, hautakuwepo tena.
Ndio. Ndio.
Leo nafuta mateso yako, hatakuwepo tena. Leo nafuta maumivu yako, hayatakuwepo tena. Alikuja hapa akiwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi uliomtesa kwa muda wa miaka 3 sasa, na baada sasa ya kuja nikamwambia nimefuta, na nikamfanyia operation ya kinabii, na haya ndio matokeo aliyorudi nayo. Hii ni karatasi yako, si ndio ya kwako eh? Hii ni ya kwako.
Ndio.
Imeandikwa Neema Gabriel Buza, tarehe 10 mwezi wa 4, una miaka 34, si ndio eh?
Ndio. Ndio baba.
Alafu kwenye HIV imeandikwa negative na saini ya technician, si technician, saini ya daktari yuko hapo. Sema fire. Wanaenda kusaini afya yako sasa katika jina la Yesu.
Jumapili hii ibada ya kwanza itakuwa saa 1 kamili hadi saa 4 kamili asubuhi na ibada ya pili itakuwa saa 4 kamili asubuhi hadi baadaye, na chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote. Waimbaji wiki hii ni Martha Baraka.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua, maua ya thamani.
Lucy Mbuya.
Erasto Lucas.
Jumamosi ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.